Mtazamaji wa Global TV Online, tuko hapa kwenye usiku wa tuzo mitaa ya Mbezi Beach, ambazo tuzo zimeandaliwa na Dina Marios. Miongoni mwa watu ambao wamepata tuzo ni Jesca Kikumbi, Jesca Kitambaa Cheupe. Amepata tuzo ambayo
Outstanding Brand of the Year.
Outstanding Brand of the Year. Hii ni tuzo ambayo amepata usiku huu Jesca Kikumbi. Kwa hiyo tutamsikia yeye amejisikiaje baada ya kupata tuzo na anawaahidi nini wale wapenzi wake waliomsababisha yeye kupata tuzo na ana kitu gani cha kuongea na Watanzania. Jesca, hongera sana.
Asante sana Zari.
Mimi kila siku nakwambia I'm very proud of you.
I know, thank you. Thank you.
Yaani wewe ni rafiki, wewe ni binti ambaye unawanyima usingizi watu wengine kwa upambanaji wako. Hongera kwa hilo, na una umri mdogo lakini umefanya vitu vingi vikubwa.
Asante sana Zari.
Unatamani kuambia nini watu ambao wamekusababisha umeshinda tuzo hii, lakini pia unawaahidi nini Watanzania kupitia tuzo hii?
Kwanza napenda kushukuru Dina Marios na waandaaji wenzie ndio walioandaa hii tuzo, wa Tanzania wote kwa ujumla, wateja wangu wa Kitambaa Cheupe wote. Kitambaa Cheupe Tabata, Kitambaa Cheupe Sinza, Kitambaa Cheupe Mafinga, Kitambaa Cheupe Goba Microfinance. Thank you so much. Nimeshinda tuzo ya Outstanding Brand of the Year, ni brand ya Kitambaa Cheupe. So hii tuzo leo limededicate kwa baba yangu mzazi. Unajua bila baba yangu mzazi tusingekuwa na Kitambaa Cheupe. Yeye ndio ambaye alianzisha jina la Kitambaa Cheupe, wimbo wa Kitambaa Cheupe ulikuwa kwa sababu yake. So hii tuzo na dedicate kwake baba yangu, na Mungu amjalie aweze kupona siku moja, aweze kusimama na yeye aone mtoto wake yuko hapa. I'll appreciate. Wateja wangu na waahidi makubwa zaidi na zaidi, tutazidi kufungua branch, microfinance itazidi kupanuka, baa zitazidi kupanuka, lakini sasa hivi tuna product mpya ambayo ni Kitambaa Cheupe Real Estate. Yaani tutakujengea nyumba, tutamaliza kila kitu alafu wewe utanunua kwa bei rahisi sana. Tunajua maisha ya Mtanzania yalivyo, unajua maisha magumu. Kwa hiyo sisi tutakuuzia nyumba nzuri, luxury house. Msije mkazoea tu zile nyumba choo, jiko, sebule, si nini. Sisi tunajenga nyumba modern, imepauliwa vizuri, choo kizuri modern, alafu bei zake ni nzuri. Hiyo ndo kitu ambacho ni tumezindua mwaka huu 2023. So wateja wakae tayari kwa product mpya, Kitambaa Cheupe Real Estate.
Okay. Kwa swali la mwisho, Jesca, wewe nafikiri hujafika hata miaka 40, lakini una vitu vikubwa ambavyo umefanya tofauti na umri wako. Kuna mabinti wanakuchukulia wewe kama role model na kuna watu wanakuchukulia yani wewe ndo kila kitu kwao. Unawaambiaje ukitaka kufanikiwa? Unataka kuambia nini wale wasichana ambao wanaamini kwamba maisha ni rahisi?
Maisha sio rahisi, ila nawashauri kitu kimoja. Mtu ukiogopa kesho yako, if you are scared of tomorrow, ukiogopa kesho, everything utafanya kwa ustadi. Utaamka mapema, utaenda kazini, kwa sababu kunajua kuna uzee. Look into the mirror, look at yourself. 5-10 years hautakuwa kama ulivyo sasa. Jesca Kikumbi nilivyo sasa hizi, miaka 50 ijayo siwezi kuwa kama nilivyo. Nitakuwa nishazeeka nini, yani sipo tena, sura yangu hata haiko hivyo. Kwa mimi huwaga nafanyaje? Unajua najiangalia kwenye kioo nawaza miaka 50 inayokuja nitakuwaje? Nitakuwa nimeshazeeka. Sifai. Kwa hiyo kitakachoniweka kwenye hii dunia ni pesa. Kwa hiyo what I'm going to do, kutafuta pesa, kuinvest kwenye biashara ambazo najua hii biashara itaniweka miaka 10, 20, 30 ijayo. Mpaka nitakapokufa lazima itaniweka. Lakini kitu kingine, wafanyabiashara wadogo, wasichana wakumbuke kulipa. Kama mtu umefungua biashara yako, jitahidi kulipa kodi. Fanya kitu ambacho serikali imesema mfanye. Umeelewa? Just pay the taxes, lipia leseni zako, TFDA, sijui nini, wewe lipia. Ukilipia hizo hawatakusumbua. Usipolipia watakusumbua. Kwa hiyo unataka kufanya biashara kwa utulivu, ili biashara yako ifanikiwe lazima ufanye biashara kwa utulivu. Lazima lipa zako kodi zako zote bila kuiba. Lipa zako sijui leseni, sijui ni wewe lipa, then tulie. Relax. Alafu kitu kingine, tenga muda na watu wa mabenki. Jenga Mahusiano mazuri na watu wa mabenki. Hakuna mfanyabiashara yoyote mkubwa ambaye amefanikiwa bila kufanya nini? Kukopa. Utakopaje kama uweke hela zako benki? Benki ni biashara, unawapa wanakupa. Wewe unaweka hela benki, kwao ni faida. Sio na makato yao vile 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 vidogo vidogo, kwao ni faida. Kwa kile unachokifanya biashara zako, weka hela benki, watakuona kwamba ni mteja wao. Umenielewa? Watakuona kwamba ni mteja wao, then one day una shida, unakopa hela zao, hela benki kwenye benki zao. You understand? Kwa hiyo wafanyabiashara hasa wasichana wadogo wanaoanza wajifunze tangu wakiwa wadogo kwamba jifunze kuweka hela zenu benki, weke hela benki, wasiogope benki, yani wasione unajua kuna watu wanaogopa kuweka hela benki kuona transactions zao kuonekana na serikali. No. Just put your money in the bank and you'll see the benefit of it. Utapata mikopo sana, you will enjoy. Lakini pia family, take care of your family vizuri. Ukiwa huna stress nyumbani utafanikiwa. Umeelewa? Utafanikiwa. And take care of your family and God, sali. Sali sana. Kila kitu hiki ni Mungu. But pray a lot. Pray a lot. It's everything. Yeah.
Kuna siku bwana, swala la kichokozi. Kuna siku Mheshimiwa mbunge wa Gairo, Hemedi Shabibi alisema watu wengi akiona mtu kafanikiwa wanahisi anajihusisha na vitu ambavyo kama Freemason. Yule bwana amefanikiwa kwa sababu ni Freemason. Wewe unataka kuambia nini watu?
Hamna kitu kama hiko, huo ni uvivu wa fikra. Hakunaga hiyo kitu. Hao wanaoita Freemason kama sijui kina nani.
Hakuna siku Mheshimiwa mbunge alisema watu hawajitahidi, hawaweki jitihada kwenye vitu vyao, wakikaa wanasema bwana yule amefanikiwa kwa sababu Freemason.
Ndio nasemaje? It's not true. Just work hard on you. Try kama ni Freemason kwa jaribu kama utaweza. Haiwezekani. Just work hard. Ogopa kesho. Hiyo ndio kauli yangu ambayo leo nawapa wasichana hasa, kwa sababu wasichana ndio ambao watu wana hustle sana, hawana support. Ukiogopa kesho yako, leo uta work hard sana. Just ogopa kesho, nikizeeka nitakula nini? Sina miguu haina nguvu, niko tu kitandani, nitakula nini? Umeelewa? Mimi ndo kauli yangu mbiu, nikiamka asubuhi nawaza hivi, nikizeeka leo Jesca Kikumbi inakuwaje? Ndo niko mzee, nimelala, miguu haifanyi kazi. Kwa baba yangu saa hizi amelala, miguu haifanyi kazi, mikono haifanyi kazi, yuko nyumbani amelala. Sisi ndo tunamtake care. Imagine sasa ndo mimi sasa nimelala, sina chochote. What's gonna happen? Kwa lazima ufanye kazi kwa bidii, jenga biashara ambazo unajua after 10, 15 years, 50 years ukizeeka zitakubeba.
Sawa, shukran na hongera sana sana.
Asante Alice, thank you.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ndiyo Jesca Kikumbi, ametoa siri ya mafanikio yake. Kwa hiyo kama binti utaiangalia interview hii, utaanza kubadilisha mwenendo wako wa maisha na kuanza kuota ndoto mpya ili uweze kufanikiwa. Endelea kutazama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.